Yanayohusu mamlaka ya kodi Tanzania TRA, ambayo mengi ni administrative. Sasa nilikuwa naomba yale yanayohusu usimamizi niyachukue kwa sababu yanahitaji majibu kutoka kwenye administration, ni mambo ya kila siku. Mimi siko TRA kila siku, lakini yote nimeyachukua hapa, na Mheshimiwa Waziri nitafanya kile linalowezekana majibu yapatikane. Lakini nitaka tu niseme kwa ujumla kwamba ni nia ya Wizara ya Fedha na of course nia ya serikali kwamba kodi zetu sasa, mwelekeo wetu wa kodi, tunaachana na kodi ambazo zina deplete mitaji ya uwekezaji. Kwa hivyo mwelekeo tulionao na bahati nzuri fiscal policy, ile team inayofanya matayarisho ya kodi kwa kila mwaka imeanza kazi, na mwelekeo ni kwamba kodi zote ambazo zina mwelekeo wa kudeplete investment capital tunaachana nazo, na imekuwa ni hivyo. Tunajielekeza zaidi kwenye kuimarisha administration ya kodi na kufocus zaidi kwenye kodi ya mapato. Kila mmoja wetu ana vipato, kuna wanaopata mishahara, wanaopata profits, ni lazima kila mmoja alipe kodi. Kwa hivyo mapendekezo yote ambayo yanaletwa yakiwa na mwelekeo ya kututaka tuisaidie private sector kulinda mitaji, watu wanawekeza hawajaanza kupata faida, tunaanza kuwatoza kodi. We really want to get to that space na tutafanya hivyo. Tumepata mapendekezo mengi sana tulivyokuwa hapa wiki chache zilizopita, nafikiri zaidi ya mwezi sasa, na yale mapendekezo tumeanza kuyafanyia kazi rasmi mwezi huu, na tutafanya hivyo kwa muda wa karibu miezi 2 mpaka 3 kabla ya kwenda bungeni kupeleka mapendekezo ya kodi kwa ajili ya mwaka mpya wa fedha unaokuja. Tutapata fursa pia ya kufanya clarification kwa wale ambao tutahitaji kuwa na mazungumzo zaidi, tutawaita kwenye ile tax reform team inayofanya kazi pale Dodoma kwa ajili ya kupata clarification kwa kila sekta. Tutaangalia mambo yafuatayo. Sekta zote ambazo zitakuja zikiwa na kutafuta fiscal incentives, ili mradi zinatusaidia kuweka ajira, kukuza uchumi, kuleta fedha za kigeni, kuvutia uwekezaji, lazima tutawasikiliza na tutafanya nao kazi pamoja. And hiyo tunataka tuwe on record kwamba tunafanya hiyo commitment. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nataka niseme pia kidogo kuhusu swala hili la watu kutokutaka kuwa rasmi kwa sababu ya mfumo wa kodi. Na nimesikia hapa comment ikitolewa kwamba tuangalie upya mfumo wa kodi. Mfumo wetu wa kodi sio static, umekuwa umeevolve over time. Na hata tunavyofanya hizi tax, ndio maana inaitwa Tax Reforms Task Force. Ni appreciation kwamba hatuwezi kuwa na mfumo wa kodi usiobadilika. Kwa hivyo mtu anaweza kusema tuwe na commission ya kuangalia upya, lakini kila mwaka tunaangalia mfumo wa kodi, na pale ambapo tunaona sasa ni lazima kufanya mabadiliko, mabadiliko yanafanyika. Na tumeanza na tax dialogue mwaka huu, itakuwa endelevu. Na maelekezo yametolewa kabisa kutoka kwenye mamlaka kwamba tax dialogue ile itakuwa ni forum ambayo ni ya kudumu kwa ajili ya kuaccommodate mawazo na inputs mbalimbali kuhusu mfumo wetu wa kodi. Kwa hivyo, lakini nataka niseme kuhusu hili swala la kurasimisha biashara. Kwa bahati mbaya sana, Waingereza wana neno linaitwa conundrum. Conundrum ni situation una tatizo lakini lina pande mbili. Conundrum tulionayo upande mmoja ni kwamba tumesema hapa humu ndani ya kwamba tuna matatizo ya mitaji. Na mitaji maana yake nini? Ni pesa za kuwekeza kuanzisha biashara, lakini pia pesa za kutuwezesha kuendeleza biashara, investment capital and working capital. Kwa structure ya financial sector yetu Tanzania, kwa kiasi kikubwa hatuna tatizo na working capital ikiwa kama unaweza kudemonstrate you have an ongoing business. The banks will be running kwako. Wanajua una biashara inauza, ina wateja, unahitaji working capital, tomorrow they will give you an overdraft facility because wanaona hela ina flow kwenye account. The real challenge is on capital, investment capital. Sasa hapa Tunakwepa kuwa rasmi. Hivi mkopo maana yake nini? Mkopo ukiondoa benki, maana yake ni kwamba wanatafuta watu wawili. Mmoja ni Juma Abdalla, ana pesa nyingi sana lakini kwa sasa hana mahali pa kuzipeleka. Mwingine ni Martin James, anahitaji pesa hana. Kwa hali ya kawaida watu wawili wangezungumza tu, bwana mimi ninahitaji pesa nisaidie, lakini hawajuani hawa. Katikati unaileta benki. Benki inakaa na pesa za Juma, inakutana na Martin. Tutakupa pesa za Martin, lakini tuhakikishie utarudisha. Sasa katika mazingira ya kutokuwa rasmi ni vigumu sana lender kukuchukulia serious kwamba utarudisha pesa, lakini sisi sote tumekaa ndani hapa. Kati ya watu wawili wakija kwako, mmoja anafanya biashara ya kuuza nguo, ana duka lake rasmi, unaliona, unafahamu alipo, amekwambia mimi nataka ni supply nguo kwako mwaka mzima, ni uniform kwa mfano. Mwingine anakuja kwako anakuambia bwana, mimi ninauza nguo, lakini hana duka, hana mahali popote pa kufanyia, anatembeza mkononi kwenye pickup au kwenye IST. Mjasiriamali huyo. Wewe ndio mnunuzi, wewe ndio client. Between the two, which one do you take seriously? Mwenye duka, because huyu unajua nitampata wapi, supply ikiisha nitajua kuna stock iko pale, and you're guaranteed of a business. Huyu yuko rasmi. Huyu mwingine ambaye anashika kwenye mkononi, matches, labda inawezekana ana business case kweli, lakini mimi sasa ndo mnunuzi, I can't take a risk. Huyu mtu sijui hata nitampata wapi, anauza kwa kutumia pickup. So there's a need to be formal, sio tu kwa sababu unatakiwa kulipa kodi. Ukiwa formal, your suppliers will take you seriously. Wanaweza hata wakakukopesha raw materials, wakakukopesha hata hiyo stock, because wanajua tumeleta stock dukani kwako on credit, lakini hatujui tutakakukupata, hatuwezi kukupa hiyo credit facility, kwa sababu working capital unaweza pia ukapewa in the form of the stock that you sell, sio lazima iwe cash. So what am I saying here, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mustakabali wetu wa kufanikiwa ni kuanza kuwa serious na biashara zetu. Kuwa serious ni kuwa formal. Kodi is a very small element of formality. Ni kitu cha mwisho kabisa. Unalipa kodi baada ya kuwa umefanya biashara na umepata faida. Na ukiwa formal uta demonstrate, I have made losses. Here is my evidence. Any rational mind ataangalia evidence yako, atasema kweli umepata hasara. Now the problem is when you're not formal na mtu anakuona una transact volumes, atafanya estimation, anakutupia tu kwamba this is what you need to pay because ni thumbsuck and here is a figure. So my response and in terms of advising kwamba jamani, tushirikiane, being formal will help us in a lot of ways. Madam Beng hapa ametoka kuzungumzia mifuko ile ya uwezeshaji. Non-performing rate ya ile mifuko ni 80%. This is money that the government has set aside na kusema hii iende sijui kwa wakulima, export growth, SME growth. Imetolewa ile kwa masharti yanayoitwa masharti nafuu. Usilete collateral, onyesha tu una biashara. 80% NPL. The Public Parliamentary Committee inauliza, nyie serikali, yani mnatoa tu pesa? Ndiyo tunatoa because ni nini? Ni uwezeshaji, tunawezesha wananchi. Unamwezesha mwananchi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hayupo. Hii money inatakiwa ichukuliwe, iwekwe kwenye uwezeshaji, irudishwe, mwingine pia apewe kesho. Kwa hivyo hiyo informality yetu imetufikisha mahali ambapo hii mifuko mingine inakufa. Amezungumzia habari ya kuiunganisha, sababu mingine it is imeisha, imekuwa depleted. Kwa hivyo kwa wale ambao tunadhani kwamba ukiwa informal you are better off, I am saying when you are informal you are simply digging your own grave for destruction. Let's try to be formal. I am certain faida ni kubwa zaidi za kuwa formal kuliko kuwa informal. Ukiwa formal, your customers will take you seriously, your suppliers will take you seriously, lenders will take you seriously. You will plan strategically your growth. Utachagua. Sasa hivi nimeona mimi nauza sana Dodoma, nauza sana Mbeya.
I'm going to build a center in Mbeya and Dodoma, badala ya kwenda kiholela, because you're formal, you can't plan. Ukiwa informal, of course uta benefit, utalipa kodi kwa sababu TRA hata kujua, utakuwa unapita pita tu huku, lakini haya mengine yote huyapati. Now which one is better? I think this is a point I'm trying to make, Mheshimiwa Waziri, kwamba inawezekana watu wanafikiri kwamba watu wanaposisitizwa kurasimisha biashara ni kwa sababu tu ya kodi. There's a much bigger picture. Tutaweza kupima growth, tutaweza kuona mahali gani tutoe a strategic support, kwa sababu we can see kwa taarifa zilizopo. Hatuna data, hatujui nani ni machinga, hatujui kwa mfano sasa hivi nani ni route to market ya mzalishaji wa kiwanda, kwa sababu kuna watu ambao asubuhi anapanga foleni kwa industrialist, anachukua bidhaa half a million shillings, anatembea nazo. This is route to market. At the end of the day atarudisha kule. In fact, so there's a machinga guy who's helping an industrialist to evade tax here. But also there's a lady who wakes up every morning, anakwenda Kigamboni ferry au hapo hapo kwenye soko la samaki, anachukua samaki shilingi 100,000, anauza mtaani. This is a small, ni mfanyabiashara anayejaribu kuanza maisha yake. Now between the two, which one do you want to help? For me, yule wa asubuhi kwa industrialist, huyu ana ajira. Let us formalize this transaction. This poor lady anayeuza samaki asubuhi needs help. Lakini sasa wote wamekuwa lumped into one basket, wote ni wamachinga. There is no strategy for that. Huwezi kusaidia. So nasema hivi, tukiformalize tutaisaidia serikali kupata statistics za kujua where is the pressure point, where should we focus. Tusaidiane, nyie ni vyama humu, nimesikia kinatajwa chama cha kila chama kipo hapa cha biashara, cha sekta za biashara. Let's educate our fellow Tanzanians waone umuhimu wa kufanya mambo haya ili tuweze kusogea mbele kwa pamoja. Nimesikia kuhusu swala la why can't banks put equity into businesses? Hiyo inaitwa investment banking. Hatuna investment bank in Tanzania. There is none. Tuna commercial banks ambazo hazina pesa zao wenyewe. All the commercial banks you're seeing in town, the ones that are printing money today, they're printing money out of our deposits, right? Anachukua deposit zetu, I believe wanatakiwa wakopeshe sio zaidi ya asilimia 80 ya deposits. Hizo sio pesa zao, ni pesa zenu nyinyi. So hawezi kuchukua pesa ya depositor akaifanya mtaji kwenye biashara yako. Mtaji ni permanent injection kwenye biashara. Sasa mimi nimeweka deposit yangu, mshahara umeingia leo tarehe 30. Kesho tarehe 5 nataka nikachukue the whole amount. Tunajuana hapa mishahara yetu, ukiingia unaenda kwenye ATM mara tatu imeisha. The guy ameiweka kwenye permanent injection kwenye biashara ya mtu as equity. Inawezekana hiyo? Not practical. So what am I saying? Serikali ilikuwa na benki yake inaitwa benki ya uwekezaji, Tanzania Development Bank. Hiyo ndio DFI ambayo kazi yake ni kufanya investment banking. Unfortunately, the bank is currently undercapitalized. Kwa kutambua umuhimu wa hiyo kuwepo na uwezekano wa kuwa na investment equity kwenye hizi biashara, serikali iko mbioni kuihuisha benki hii. Na hii, lakini pia tuko kwenye mazungumzo na sekta binafsi kuwa encourage waanze kuangalia uwezekano wa kuanzisha investment banking in the country. Kwa hivyo tusitegemee hata mara moja kwamba Benki ya Taifa au benki yoyote ya biashara iliyoko nchini inaweza kuchukua deposits za wateja wake ambazo ni zetu sisi kuwekeza kwenye kiwanda cha Lawrence Mafuru ambacho inawezekana kikafa baada ya miaka 3. What do you do with the injection ya capital ambayo ni deposit ya mtu? The bank cannot do that. Tutazilaumu hizi benki, Yesu atarudi na nobody will inject capital. Right? Kwa hivyo nilikuwa nafikiri kwamba tutarudi na jitihada za serikali ambazo ni kuihuisha benki ya TIB, ikiwa ni pamoja na kuifungua ili tuweze kupata capital injection kubwa, kwa sababu tatizo lake ni mtaji. Serikali haijaweza kuweka mtaji wa kutosha. Nia ni kuikaribisha sekta binafsi ili iweze kushirikiana na serikali katika kufungua hilo eneo la uwekezaji. Mheshimiwa Waziri, nimesikia habari za tozo kuwa nyingi. Tunaingia kwenye matayarisho ya finance bill.
Kwa kushirikiana na sekta zingine za serikali tutaangalia. Kama nilivyosema, nia yetu ni kupunguza capital depletion, especially kwenye biashara zinazoanza. Model ni kama ambavyo tunasema foreign direct investors wanaokuja Tanzania tunawa babysit, miaka 3, miaka 5. We need to start and looking at the possibility of deploying the same kwa Watanzania ambao pia wanaanza biashara. So these are conversations that we need to have, and I strongly encourage vyama hizo apex organizations zenu ziweze kujitokeza. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba nitoe challenge pia kwenye audience iliyopo hapa. For over time now tumekuwa tukisikia malalamiko kuhusu masharti nafuu ya kuweza kuaccess financial services, in particular loans. Sasa tulivyo hapa ndani tuko kwenye makundi tofauti tofauti. Nimemwona rafiki yangu Godson Kiliza anatoka Tanzania Cigarette Company. Anapotaka kuaccess financing kwenye financial institutions, masharti atakayoyapata yeye, TCC being a listed company on the stock exchange in Dar es Salaam, kwa hakika hayawezi kuwa sawasawa na dada yangu anayetengeneza ile mirija ya ile ya mirija ile. It cannot be, because this is an established company listed on the stock exchange, financials zinaonekana, formal business, cash rich. In fact, when he wants to borrow, inawezekana kabisa saa ingine anaingia sokoni akisema kabisa nataka kukopa bilioni 100 lakini si zaidi ya 10%, chukua au ondoka, na benki zitapanga foleni bado. Tofauti na mtu wa kawaida, you won't get that. So what am I saying? Nadhani to design kila sekta kutokana na nature ya business, what do you think ni masharti ambayo ni acceptable? Because everybody talks about rates kuwa za juu sana. Hivi how much is an acceptable rate of interest for one to borrow? Mimi sijasikia mtu mmoja akasema this is the rate ambayo inafaa kwa biashara yangu. Lakini what else should we do kwenye masharti? Kama nilivyosema mwanzo, banks have responsibility to protect depositors' money. What happens in the event kwamba naweza nika default? Can we as organizations to a watchdog of each other? I don't know. Inawezekana tunaweza kuangaliana, bwana wewe umechukua mkopo benki, usituletee balaa uka default kule, sisi wote tukashindwa ku access. The reason interest rate ziko juu, I'm telling you now, nimerun benki, nimekaa benki kwa zaidi ya miaka 20. Sababu kubwa interest rate ziko juu, kila wakati benki inapoanza kutoa price ya mkopo, kitu cha kwanza wanafikiria potential ya default ni kiasi gani? 10%. 10% becomes a risk premium. So kama cost of funding ni 10%, anaongeza na 10% ambayo ni risk premium 20. So the day we stop defaulting na risk premium ikashuka, hawana justification ya kuprice kwa kuweka risk premium. Most of us borrowers wengi ni wale tunaoitwa non-prime borrowers. Hatuna historia ya kukopa na kurejesha. Kwa hiyo kila tukienda benki lazima mtu ajiprotect pale. Sasa inawezekana hatuna collateral, yes, but can our organizations be watchdogs? Kwamba wewe sio mwenzetu tena kwa sababu umedefault, umetuchafulia jina, tunakutoa kwenye chama chetu, wewe sio mfanyabiashara. Inawezekana, I don't know, I'm just thinking aloud. So badala ya kuendelea kurant about masharti magumu, pengine to design na tuje na proposals kwamba tunadhani kwa sekta yetu sisi ya wafugaji nyuki, kilimo, fisheries, I don't know what else, maybe haya ndio masharti tunadhani yataweza kufanya kazi kwa maana ya kuguarantee mikopo isije ikawa defaulted, lakini pia kwa maana ya interest rate. I'm just thinking of a solution that is industry driven, ili tuweze kuifikiria upande huu wa serikali kwa maana ya sera ambazo tunaziweka. Uzuri ni kwamba the umbrella ministry ni wizara ya Mheshimiwa Waziri hapa, na kwa sisi wengine ni facilitative players. Kwa Mheshimiwa Waziri nilikuwa nafikiri kwamba inawezekana sasa ni wakati, let's call a sin by its name, masharti nafuu ni yapi haswa? What works for these industries? Alafu tutazipitia na kuona practicality zake na kujaribu kuzuia hizo potential risk zilizopo. Mheshimiwa Waziri, kuna swala lilizungumzwa kwa Kwa nguvu kidogo na ambayo pia imetufikirisha ni lile swala la electronic stamps. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, jambo hili linafanyiwa kazi na limeshatolewa maelekezo, liangaliwe na limalizwe, na kama ulivyosema mwenyewe kwamba utawaita ili uweze kuwaonyesha direction. Kwa hivyo nafikiri hili tuliache hivyo na wewe utalichukua kama ambavyo umesema hapa. Kuna mtu alizungumzia pia changamoto ya kila tukienda kwenye East Africa tunaweka stay of applications. Sisi we are not the only ones ambao tunafanya hivyo. Hata nchi zingine za East Africa zinafanya hivyo, na kuna wakati nchi zinafanya hivyo kimkakati. Ya, pamoja na kwamba tuko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kila nchi ina kitu chake cha protect as an economy. Tumetofautiana level za maendeleo kwenye hizi nchi zetu, tumetofautiana fursa, na tuna vitu ambavyo tunadhani hatuwezi tu kuviachia kwa sababu tu ya maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa vile kuna mianya hiyo ya kutumia hizo legal possibilities tunazitumia. Kwa hiyo tunapotumia hizo stay of applications tunaangalia big picture zaidi ya kuangalia tu one sector or the other. Hatuwezi kuwa naive tu kutumia hizo stay of applications bila sababu ya kimkakati. Kwa hiyo mnapoona zinatumika, ndugu zangu, ni kwa sababu ya kuangalia maslahi mapana. Mfano rahisi tu, sijui kama mnafahamu, kunakuwa na pressure kubwa kutoka kwenye nchi za jirani za kutaka bidhaa zinazotumia tumbaku ziingie nchini. Kwa taarifa yenu, sekta ya tumbaku kwa Tanzania inaajiri karibu watu milioni 1 kwenye mikoa ya Tabora, Ruvuma, Morogoro na sehemu zingine. Na kwa sababu ya kuprotect livelihood ya watu wanao survive kwa kutegemea zao la tumbaku, tumesema kwamba sisi hatutafungua, tutaacha mtu anataka kuingiza hapa lazima atumie 75% ya bidhaa au tumbaku iliyozalishwa nchini. Kufanya hivyo maana yake hatumprotect tu muuza sigara, tuna protect a much bigger population ambayo ina survive on tumbaku. Kwa hivyo tukifanya hivyo kuna sababu ya msingi ya kistrategic. Kwa hivyo nitaka tu nitoe clarity kwamba hizo stay of applications hazitumiki bila sababu, zinatumika kimkakati. Mheshimiwa Waziri, mengi mengine yaliyotolewa kwa kweli ni maoni na mapendekezo ambayo mimi ninayachukua na nayapeleka moja kwa moja kwenye timu yangu ya tax reforms kwa ajili ya kuyafanyia uchambuzi, na yale ambayo yanawezekana kuingia kwenye finance bill kama ulivyosema yataingia. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, asante.
Nakushukuru sana ndugu yangu Lawrence Mafuru kwa kutupa mwelekeo wa sera yetu ya fedha, sera ya kodi, wapi tunatakiwa kwenda kama nchi na nini tukitegemee tunapokwenda kwenye sheria yetu ya fedha ya mwaka 2023, japo hujamgusa yule shehe wangu wa sukuk.
First and foremost nataka ni mshukuru sana SIFCA kwa sababu amekuwa mdau mkubwa. Wao ndo wame walk the talk ya alternative financing. Nafikiri mnaofuatilia mmeona tumeissue bonds kwenye soko ambazo ni sio kawaida, zote ni Islamic financing. Huyu bwana anafahamika zaidi kwenye corridor za Wizara ya Fedha pale Dodoma. Nafikiri kuna wakati tunafikiria tumpe dawati pale kwetu. Kwa hivyo I think the point I am making, na yeye amesema vizuri kabisa kwamba kwa kuwa tunatafuta mitaji, some of these bonds ni long term financing. In fact, they're much better kuliko zile commercial loans. Kwa wale wanaotaka mitaji ya muda mrefu, as long as you have a strong business case na unaamini kabisa kwamba una wazo ambalo linaweza likawa funded, I think that's an option, na ndio maana tunaita ni alternative financing. Hata sisi upande wa serikali tunakamilisha tu baadhi ya mambo kwenye structure zetu za budget ili tuweze kuangalia namna tutakavyotumia hizi alternative financing. Kwa Mheshimiwa Waziri, nataka tu nikubaliane na wewe kwamba these have been a clear demonstration of when we say kwamba tunataka tutumie alternative financing inafanya kazi. Kwa hiyo ni wa encourage kwenye business sector, na yeye amefungua, amewakaribisha Amefanya elimu ya kutosha kwenye serikali, somo likatuingia. Natumai hata nyie upande huo mtaweza kufaidika na hiyo service. Asante sana.
Nakushukuru sana Naibu Katibu Mkuu. Ndugu zangu, sasa umefika wakati wa kupata maazimio ya kikao chetu cha leo, kwa sababu msingi wa kikao chetu hiki ni kuwa na uelewa wa pamoja, yapi tuyafanyie kazi kwa muda gani, ili tunapokwenda kwenye Baraza letu la Taifa la Biashara, sisi kama wafanyabiashara tuwe na sauti moja na lugha moja, kuliko kila mmoja kwenda na sauti moja moja, hatuwezi kusikilizwa kwa haraka. Na tunaanza kuyafanyia kazi kwenye level za wizara, kwenye level za sekta zetu zote, idara zetu na taasisi zote za serikali, ili tunapokwenda kwenye baraza letu tusimtwishe Mheshimiwa Rais yale ya kwetu ambayo tunaweza kuyafanyia kazi. Sasa mtendaji wetu mkuu wa TNBC, naomba tupitishe kwenye maazimio yetu.